Sitataka kudwell sana kwa hiyo mambo already ametusomea, lakini nilikuwa nakuja kuset record straight. Na hizo vitu amesoma nizo zilikuwa zimeongelelewa na both sides. Ndio commission ikatengenezwa iende ialign mambo yote, itengenezwe, tukubaliane ni gani tutaweka kando, ni gani tutakubaliana. Sasa kuja kwa ile ambayo imekubaliana, Mr. Speaker. Zile ambazo zimekubaliana na zile zimepitishwa, number 1 ni mambo ya IEBC. Number 2, mambo ya Office of the Opposition. Number 3, ile imekubalianwa nafikiri ya mambo ya CDF, hiyo imekubalianwa na official nini, Office of the Opposition, hiyo imekubalianwa na Prime Minister. Lakini Mr. Speaker, swali na hapo ndio sasa mimi nilikuwa nataka kuchangia mswada mimi mwenyewe. Raila ameangusha sisi ama hajaangusha sisi? Because hapo ndio tulikuwa tunataka tu connect hivi vitu viwili tuweze kujua kama Raila alikuwa anatutetea ama hatakuwa anatutetea. Number 1, Junior ameleta propaganda ambayo mimi sipendi, Mr. Speaker, na wacha nimkosoe na nitakubaliana na wewe kidogo, lakini kwanza nataka nikukosoe Mr. Speaker. Kwa sababu wakati ambapo unaanza kutoa maneno ambayo ya kuita watu ng'ombe hapa hivi, sidhani kama ni fair. Mimi si ng'ombe, mimi nakuaga hapa hivi, nilikuwa na support maandamano, lakini mimi si ng'ombe. Mimi ni mtu ambayo anaelewa ni nini anafanya, Mr. Speaker.
Wewe nani mheshimiwa?
Yes sir.
Ni kama huu kuelewa Hamisi. Hamisi alisema huyu ameshasoma vitu zenye hao meza mbili walikuwa wanataka, si ndio?
Yes.
Sasa tulikuwa tunataka kwako ripoti ni gani ilipita, gani ilianguka.
Nimesema yenye ilipita, Mr.
Wewe umeshaenda kwa Junior.
Speaker. Mr. Speaker, lazima turekebishe vitu zingine zinafanyika.
Haya, enda tu hapo direct juu huyu anangojea.
Yes. Vitu ambazo zinafanyika hapa kwa bunge lazima tuzizungumzie kwa sababu hatutakubali mambo ile inaendelea hapa hivi. Na ndio maana watu wanasimama ovyo ovyo, Mr. Speaker. Ni lazima tulainishe hii bunge iwe ni bunge ambayo inaweza ikaheshimika kama vile ilivyoheshimika. Mahali ambapo Junior amekosea ni wakati ambapo ana link Raila na kujaribu kutumia watu, na hiyo ndio kitu inaleta shida. Kile ambacho kimezungumziwa na ikapita ni hiyo mambo matatu nimeyataja. IEBC imekubalianwa, mambo ya Office of the Opposition imekubalianwa, na mambo ya CDF imekubalianwa na pili political party. Kile ambacho kimepita ambacho Raila amepigania na ndio kitu cha maana kabisa ni mambo ya political parties. Because elections zetu na siasa zetu mbaya zinaanzako kwa mambo ya vyama. That one I can tell you, if we get it right kwa mambo ya vyama, kama tutapata right kwa mambo ya vyama na vyama vyetu tuzitekeleze ziwe ni vyama ambavyo viko na misimamo na policy sawa sawa, tutakuwa tumesaidia nchi. Hapo Raila amepiga point moja kubwa sana, Mr. Speaker. Na hata kama tungependa kusema mambo ya high cost of living, sisi tulikuwa tunapigania mambo ya high cost of living tukiunga Raila mkono, si kwamba sisi ni wajinga. Tunajua kazi ya mambo ya high cost of living ni ya serikali, kwa sababu serikali ndio iko in power, we know that. Lakini wakati ambapo wanatengeneza sheria ambayo inakuja inatuumiza, huwezi kutuambia tusipige kelele ati kwa sababu hiyo ni jukumu yao. No, lazima tuongee. Jukumu ni yao, lakini lazima tuwakumbushe ya kwamba hii mswada umepitisha hii, for example, hii ilikuwa inapiganiwa juzi, umeona mbunge akifukuza watu wa KRA. Umeona? Ni kwa nini? Ni kwa sababu serikali ilipitia kitu mbaya. Na kama ilipitia kitu mbaya, ukisema ya kwamba tulikuwa tunaandamana bure, ni kumaanisha uelewe unasema nini? Tulikuwa tunaandamana kwa sababu tulikuwa na sababu ya kuandamana. Ndio unaona sasa hivi tulinyamaza, lakini sasa wale wako wanaandamana ndio wanafukuza watu wa KRA. Can't you ask yourself that question? So Mr. Speaker, zile ambazo zimekubalianwa, number 1, Raila amescore kwa mambo ya IEBC, si hiyo, si ya UDA. Ilikuwa both parties, UDA na ODM, I mean Azimio, wote walikuwa wanataka mambo ya IEBC itengenezwe vizuri, tulikuwa tunakubaliana hiyo. Raila amescore pale, Ruto amescore pale. Raila amescore kwa mambo ya political parties kwa sababu hiyo ilikuwa ni yake. Hiyo ni kitu ya maana sana, lazima tulainishe siasa yetu. Hiyo ingine ya mambo ya opposition, Mr. Speaker, pia hakuna mtu anapinga kwa sababu lazima tukuwe na opposition strong ambayo itakuwa inasimamisha serikali na kuambia hapa mnakosea. So mimi sioni makosa kwa NADCO report na iunga mikono 100% kwa sababu itatusaidia, Mr. Speaker. The only thing ambayo mimi nafikiria ambayo iko na makosa pale ni mambo ya Prime Minister. Kwa sababu hiyo itatuhitaji kitu inaitwa referendum. Hiyo si kazi ya NADCO report na hiyo si kazi ya bunge, itabidi irudi kwetu kama wananchi kwa sababu we are changing the system ya serikali.
Na katiba inasema ya kwamba ukiguza kipengele ambayo ina change system ya serikali, lazima hiyo kitu irudi kwetu. Kwa hivyo hapo kidogo nafikiri kama Raila angeweza kurudi nyuma kidogo, angalie hapo hivyo na atafute vile ataongea hiyo iweke kando, mimi naweza furahia, Mr. Speaker. Thank you.
So kwa taxes walitoa 5 bob. So Raila aliachieve kitu kidogo. Na kwa ripoti wamesema 90% kama wabunge wameelewana, 10% wabunge hawajaelewana, Raila na Ruto wataelewana. Inamaanisha hiyo mambo ya referendum ni Ruto na Raila wanaenda kuongea peke yake. So I believe Raila alifanya nini? Ali achieve, ali gain 100% of what he wanted. Almost 90%. So alipita mtihani. Hata serikali ili gain. So hakuna mtu alipoteza. Hiyo 10% I believe ni issues about referendum. And I think those one they will be discussed between the two. Thank you, Speaker.